Yeah. Lover boy certified pedophile. Wah, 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 wah. Wah, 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 wah. I'ma do
My stuff. Why you trolling like a bitch? Ain't you tired? Trying to strike a chord.
And it's probably A minor. Kendrick Lamar. All right, soap for the body, check. Soap for masturbation, check. Hello, baby. Mwah, mwah, mwah. Miss me? Let's go, let's go. Oh, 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 oh. Let's go, let's go. Bibble, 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 bibble.
Ili joto hili ukiliendekeza hiyo hufanyi kazi. I say hapa. Joto kweli hapa Jide aliandika hapa. Alitulia kabisa binti machozi. Kuna mtu huko kweli? Basi siki kodi zetu muhimu, hamna mtu humo. Mani aloni. Wajuni wanafari mwanangu.
Nini?
Mimi nakuja kuachia kitu na kutauma cha kitu chako huku.
Kivipi?
Kivipi nini hujamwaga maji huku?
Unaona hichi kipindi hichi? Kila mwanaume ana akili timamu. Smart kabisa na hela anayo. Ikifika mwezi wa kwanza tu, oya, sijui akili wanapelekaga wapi. Kila mtu kachanganyikiwa, oya, kila mtu mawenge. Kiwanja cha kuuza shilingi milioni 15 hadi milioni 3 anauza na mteja hapati. Sijui kinambata hivi. Ni ada tu jamani ndo zinawapelekaga resi hivyo. Na wadada mnakuwaga wapole nyinyi. Ukipita Tabata yote hii wadada wote uje kwanza hadi waliokuwa wanapaka bleach wanakuwaga wamefunga ushungi. Akikuona salamu aleikum. Jafeti, mbona huonekani? Naomba buku basi. Na hawaombagi hela nyingi. Nisikilize, wanaomba buku tu. Wanajua wewe Mungu mwezi wa kwanza hela huna. Nisikilize sasa nikuonyeshe chimbo la kupiga hela. Chimbo la kupata hela. Simba la mkeka. Unajua Lion Bet wewe? Lion Bet na odds za kibabe, odds lukuki. Beti na Lion Bet. Sawa. Odds ni kibao. Ndugu yangu huko unapigwa tu. Tumeshahama sisi. Tuko Lion Bet. Oya, mwezi wa kwanza acheni kusingizia ada nyinyi, sio ada, kuna mambo mengine. We ada ikufanye gari la milioni 26 uliuze milioni 14. Ni ada hiyo, ada yote hiyo unalipia kijiji chote au unalipia nini? Jipange wewe. Lion Bet. Bet na Lion Bet. Umechanganyikiwa. Saizi timamu mwezi wa kwanza.
Allah. Allah.
Hapa tuwaje, waifu manake ana machale yule.
The blood of Jesus.
Yule wewe nani? Kutoka kidogo unaingiza mwanamke ndani.
Are very stupid and very foolish.
Mwanaume mbona malaya hivyo? Wewe nani nyumbani kwangu Dula?
You be mumu.
Usipanic kwanza, relax kwanza.
Nisipanic nini? Nyumbani kwangu kutoka dakika 2 unaingiza mwanamke. Hivyo una akili timamu wewe?
I wonder.
Huyu mgeni utakuja
Mgeni gani? Yaani mwanao umeshindwa kwenda gesti nyumbani kwangu Dula, una akili timamu wewe mwanaume?
Ungenisikiliza basi wife, huyu nimekwambia ni mpenzi wa mshikaji wangu.
Mshikaji wako gani? Mpenzi wa nani huo? Ah, mmetoka sebuleni hapa huko mtoke ndani.
Mpenzi yaani ngoja nimpigie madirisha.
Sitaki kusikia habari ya madirisha na madirisha, mpenzi wake mimi namjua vizuri tu, ni shoga yangu. Na sitaki kusikiza habari zake. Huyo nani? Mmeshindwa kuongea pale huko, mnaenda kufanya nini? Huko chumbani kwangu huko.
Oh. Ungenisikiliza basi kwanza, huyu sio mpenzi wa madirisha, ni mshikaji wake madirisha. Ngoja nimpigie tu kwanza.
Sitaki kusikiza, sitaki kusikia habari za
Ngoja, si atakuja hapa.
Mimi sitaki kusikia habari ya madirisha. Wewe dada, nyumbani kwangu.
Nenda kamsubirie pale.
Tena unaingia chumbani kwangu una akili wewe?
Nenda ngoja msubirie kwanza. Alikuwa anaulizia chooni, nenda pale. Pale mpigie hapa.
Mmeshindwa kuongea sebuleni, mnaenda chumbani kutoka dakika 2.
Hii ni maajabu.
Madirisha. Yule mshikaji wako kaniletea msala bwana hapa nyumbani, njoo mwambie aje amchukue mke wake hapa.
God have mercy upon us.
Sasa sijui hata pakumbuka. Ngoja aje, ngoja aje. Ngoja aje madirisha mwenyewe. Eti madirisha tena.
Nyumbani kwangu dakika 2 unanichiti dakika Mbili. Kama unipendi si uniambie niondoke kwetu, kwa nini unanifanyia hivyo?
Ngoja aje mshikaji wako. Ngoja aje.
Umeshindwa kwenda gesi na mwanamke wako hivyo dada mzima kweli wewe?
Jamani, si anakuja, ngoja aje.
Aje kitu gani?
Wewe ngoja aje, ngoja aje tumsubirie.
A few moments later.
Ngoja aje. Haya, huyo hapo. Karibu.
Oh, asante sana.
Kumekucha, kumekucha.
Oh, samani. Samani sana. Mimi nasikia leta ugomvi. Nacha mpenzi hapa. Samani sana. Sikia gomvi inaendelea sana. Mimi pigiwa simu, gomvi endelea, gomvi endelea, gomvi nyingi.
Hebu chukua mke wako bwana hapa sasa na nini?
Oh, penzi, siku nyingine sky. Sky sana hapa. Mimi penda sana Tanzania. Pana gomvi. Sawa? Pende mpenzi, siku nyingine mimi siwezi hata wewe.
Tunamsumbua mpaka muhindi wa watu.
Mimi nilikuwa nimemisi vibaya. Unajua mimi nakupenda.
Mimi nishakwambiaga issue za kuchiti mimi siwezi kabisa. Ah, mimi ngoja kwanza nikinyoshe nyoshe miguu nisha panic hapa.
Aya, kwa hiyo utakuta chakula tayari.
Ah, nakupenda pia.
Nakupenda.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Wewe madirisha. Umemtoa wapi muhindi? Uko nje? Hebu ngoja nije. Wewe muhindi. Madirisha yuko wapi? Kanambia yuko nje.
Acha masiara bana wewe, madirisha tu.
What? You get it? If you don't get it, forget about it.
Swala la muhindi, muhindi atoke wapi? Kaka, muhindi atoke wapi kaka? Muhindi anakuaga hivi kaka. Kaka hivi. Muhindi gani kaka?
Ah, madirisha umenishinda.
Kaka, muhindi gani mweusi?
Unajua hadi mimi umenipiga chenga pale.
Hadi wewe mwenyewe ukajua muhindi?
Oh my God. Sasa kihindi umejifunzia wapi?
Kaka, kwenye mission sawa? Lazima ujue vitu vingi. Umeona? Lazima ujue vitu vingi kaka.
Back to the Ah, mimi umenishinda tabia.
Hiyo jitu la upozi.
Kaka,
Habari yako Abdalla?
ndugu yangu, najua unanidai lakini nitangulize kwanza samani. Huwezi amini naumwa vibaya mno. Huwezi amini yani hata kula unaambiwa nina muda mrefu sijala, sio sijala nataka appetite ya kula sina, ninavyokuambia sina.
Kumekucha, kumekucha.
Kwa hata hiyo hela yako nimeshindwa kuforce ili nikulipe. Na yani sina hela ya kula. Hela ya kununua hicho chakula sina, ya kukulipa natoa wapi?
Mbona sikuelewi? Hela huna au unaumwa?
Yaani vyote kwa pamoja. Yaani sina hela ya kula na naumwa, sijatoka ndani wiki ngapi?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Yaani kifupi, yani hata kuwaswa na shida.
La.
Sio kula tu, hata kunywa.
Huwezi kula, huwezi kunywa. Unaumwa.
Naongea na simu huku. Unanisikia?
Le monde part en couille.
Napo ni simu ya huku ndo naongea nayo samani.
Huwezi kula, huwezi kula, huwezi kula, unaumwa.
Unanisikia?
Hmm?
Nisikilize, nimekwambia tunapokutana ni tarehe 23 mwezi huu. Unielewe basi. Wanachuo wote.
Abdalla, Abdalla, umeona hiki? Abdalla, huu ujanja ujanja umeutoa wapi kwanza? Ujanja ujanja huu eh? Eti uli kaka, uli eti una appetite ya kula. Hii ni koka eh? Tena koka nzuri kabisa eh?
Chakula bila koka akinania kibani no, bila
Koka inakupa appetite.
eti koka bila beti.
Kwanza usile tena mbele yangu ni dharau.
Think say they wise.
Hivi kweli Abdalla unasema hauli vitu vyote hivi unakula rafiki yangu.
You are a mumu man.
Eti unajifanya unaongea na simu eh? Eti unajifanya hiyo event uliyoisema wewe mimi naijua. Sawa? Ni event ya wanachuo wote. Inaitwa University 255. Inafanyika Kurasini TIA ya wanachuo wote Dar es Salaam tarehe 23 mwezi huu wa 11. Wanachuo wote wanakutana pale. Hakuna kiingilio, ni bure. Ushanielewa bana? Wanachuo wote wanaenda wanakutana pale, yaani ni party la wanachuo.
Free.
Ndo wamekataza kunywa koka.
Ah ah, koka huwezi ukanywa mbele yangu. Wewe umesema huna appetite ya kula, wale hawajakataza. Hivi vitu vyote ulikuwa unakula. Ah, naomba hela yangu. Abdalla, naomba hela yangu.
Basi kunywa kwanza koka nikulipe.